Leo siku ya Jumatano tarehe 30 mwezi wa 7 niko hapa eneo la Kwala nikiwa pamoja na kamati ya maandalizi. Tumekuja hapa pamoja nanyi waandishi wa habari kuweza kuona matayarisho ya ziara ya Mheshimiwa Rais siku ya kesho tarehe 31 mwezi wa 7 mkoa wa Pwani, hususan katika eneo hili la Kwala. Kwa hiyo tumepitia maeneo yote, tumeanza upande wa Marshalling Yard, tumeona matayarisho yameenda vizuri, yamekamilika. Lakini tumepita Kwala Industrial Park, tumeona na wenyewe wako karibu 90%, ndani ya muda mfupi panakamilika. Tumekuja hapa eneo la bandari kavu ya Kwala, na ndio eneo hili ambapo mkutano wa hadhara utafanyika, na kwa kweli mnaona nyi wenyewe, nadhani ndani ya masaa mawili hivi pia maandalizi yatakuwa yote yamekamilika. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunajua ratiba yake ni ngumu, tunafahamu leo yuko Ruvuma, lakini kesho atakuja hapa. Tunamshukuru kwa hiyo heshima aliyotupa mkoa wa Pwani, lakini pamoja na wizara husika kuja kuweza kufanya shughuli kama ambavyo yeye imempendeza. Nichukue nafasi hii kuwaalika wananchi wote wakazi wa mkoa wa Pwani, lakini niwaalike mikoa jirani, Watanzania wote na wale wote ambao watapata nafasi ya kuja katika shughuli hii kesho. Tumejipanga vizuri, usafiri tumeratibu vizuri, usalama upo wa kutosha, huduma mbalimbali zitapatikana. Matarajio yetu wananchi waanze kufika hapa kuanzia saa 12 asubuhi. Sasa ni vizuri mkajipanga kutoka nyumbani kule mapema ili msichelewe, kwa sababu kiutaratibu anapofika kiongozi mkuu wa nchi hatuwezi sisi kuweza kuruhusiwa kufika eneo hili. Kwa hiyo niwaombe sana mje kwa wingi. Shughuli ambazo zinategemewa kufanyika hapa, kwanza itakuwa ni kuashiria kuanza kwa usafirishaji wa mizigo kwa treni yetu ya SGR, mizigo makasha yale, kwa Mheshimiwa Rais atazindua pale Marshalling Yard, lakini pia atapata nafasi ya kuweka jiwe la msingi kwa kongani ya viwanda ya Kwala ambayo tunatarajia itakuwa na viwanda 250. Sasa hivi kuna viwanda 7 tayari vinafanya kazi na vingine vinne viko katika hatua mbalimbali ya ujenzi. Akija hapa ataenda bandari kavu ya hii ya Kwala ya TPA, na hapo vile vile atafanya tukio la kuzindua bandari kavu yenyewe, lakini pamoja na kupokea mabehewa ya treni ya mita gauge kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi ameeleza na Mheshimiwa Wizara ya Viwanda na Biashara walivyoeleza. Jambo kubwa eneo hili tuna bandari kavu ya TPA, lakini utaona imezungukwa na bandari kavu za nchi 9. Nchi jirani ambazo zinatumia bandari yetu ya Dar es Salaam tayari na zenyewe zina maeneo hapa, wako Burundi, Rwanda, tuna DR Congo, tuna Malawi, tuna nchi nyingi ambazo ziko za maziwa makuu, na tunatarajia kama ambavyo Mheshimiwa Waziri alieleza zinaweza zikafika 11. Kwa hiyo eneo hili Tanzania Kwala imeileta Afrika Mashariki na nchi za SADC hapa. Utaona wanakuwa wana bandari zao hapa, na jambo kubwa ni kwamba matarajio yetu inavyoanza, wameeleza itapunguza msongamano kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, itapunguza makasha yale kwa 30%. Na sisi tunasema hata kwa barabara yetu ya Tanzam, barabara kubwa ya Morogoro Road, inapoanza sasa treni ya mizigo tunatarajia ipunguze wingi wa maroli kwa 30% pia. Kwa hiyo unaona ni tija kubwa, itatuongezea uchumi, wananchi watapata ajira.
UFM. Kutoka